إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wetu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi anazotupa, lakini pia neema ya kufikiwa na kumi hili la mwisho la Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, kumi hili la mwisho ndiyo kumi bora katika siku hizo 20 zilizopita. Siku hizi 10 zilizobaki ni bora kuliko siku 20 zilizopita. Na hii ni kwa sababu kumi hili la mwisho lina barakat na khairat na nafahat na fadhail na khasais. Kumi hili la mwisho lina sifa nyingi. Sifa ya kwanza ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akilihusisha kumi hili kwa kuzidisha juhudi zake za ibada. Hii ni khasisa min khasaisi al-ashr al-awakhir min Ramadhan. Fi sahihain an Aisha radhiyallahu anha qalat: kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha dakhala al-ashr shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu. Anasema Mama Aisha radhiallahu anha, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam likiingia kumi hili la mwisho anawatenga wake zake na kuhuisha usiku wake na kuwaamsha ahli zake, nao wafanye ibada kama yeye. Kadhalik fi sahihi Muslim عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijitahidi kufanya ibada katika kumi la mwisho kuliko alivyokuwa akijitahidi katika kumi jingine. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hizi mbili zinaonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akihusisha kumi hili la mwisho kwa juhudi zaidi ya ibada na ibada mbalimbali alizokuwa akizifanya katika kumi hili la mwisho. Si qiyam peke yake, si kusali usiku peke yake, bali kusoma Qur'an, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, Kumtaka maghfira Allah subhanahu wa ta'ala, sadaqa na nyinginezo katika sampuli za ibada alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumi hili la mwisho. Sifa ya pili iliyopo katika kumi hili la mwisho ni Lailatul Qadr. Lailatul Qadr inatarajiwa katika kumi hili la mwisho, usiku wa cheo, usiku mtukufu, usiku ambao una khairat, usiku ambao una barakat. Katika baraka hizo ni hii Qur'ani tukufu iliyoteremshwa katika Lailatul Qadr kutoka katika Lauhil Mahfudh ila Baitil Izza fi samai dunya fi Lailatul Qadr. Hiyo ni moja katika sifa hizo za kumi hili la mwisho. Lakini sifa ya tatu ni kwamba usiku huu mtukufu ni pia ni usiku wa makadirio, makadirio ya mwaka ya Allah subhanahu wa ta'ala anayapangilia katika usiku huu wa Lailatul Qadr. Makadirio ya mwaka mzima yatakayotokea katika mwaka mzima, ya kheri, ya shari, ajal, arzaq, Allah subhanahu wa ta'ala anayapangilia katika siku hiyo, usiku huo wa Lailatul Qadr. Walidhalik yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin inna anzalnahu fi laylatin mubarakah inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Katika usiku huo hupambanuliwa kila jambo lenye hikma. Allah subhanahu wa ta'ala anakadiria mambo ya mwaka mzima, ama mambo yameshakadiriwa kabla Allah subhanahu wa ta'ala hajaumba mbingu na ardhi, tayari amekadiria kila kitu. Fi sahihi Muslim an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam inna Allah qaddara maqadir al-khalq qabla khalqi as-samawati wal arda bi 50,000 sana wa kana arshuhu ala al-ma. Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria makadirio ya viumbe vyake kabla hajaumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000, na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Kwa hiyo hayo ni makadirio am, lakini makadirio ya kila mwaka inakuwa ni katika Lailatul Qadr yatakayotokea kwa mwaka mzima. Pia sifa ya tatu ya Lailatul Qadr ni kwamba usiku huu ni usiku bora. Usiku huu wa Lailatul Qadr ni usiku bora. Anayefanya amali katika usiku huo ni kama aliyefanya amali miezi 1000, miaka takriban 83 ambayo haina Lailatul Qadr. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Lailatul Qadr, kufanya amali katika usiku huo ni bora kuliko kufanya amal miezi 1000 ambayo haina Lailatul Qadr. Kuonesha kwamba ni usiku bora, usiku mtukufu. Kila Muislamu anatakiwa ajitahidi aiwafiki Lailatul Qadr na huku anafanya amali njema. Ndugu zangu Waislamu, wengi katika sisi hatuna himma na usiku huu mtukufu. Unapotajwa usiku huu mtukufu Lailatul Qadr, na kwamba salaf walikuwa wakifanya jitihada na juhudi kubwa za kutafuta Lailatul Qadr, sisi juhudi zetu zimeisha. Mwanzo mwanzo wa Ramadhani tunakuwa na juhudi kubwa za kufanya ibada, misikiti inajaa. Ikifika katikati ya Ramadhani tayari Waislamu wengi wamebweteka, tayari Waislamu wengi wameshaingia uvivu, wakati kumi hili la mwisho ndilo ambalo linatakiwa lifanyiwe juhudi zaidi kwa ajili ya kutafuta Lailatul Qadr.
Lakini himma zetu ndugu zangu Waislamu, imani zetu ziko chini sana. Imani zetu ziko chini sana, illa man rahimallah. Tunatakiwa juhudi zetu tuzizidishe. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alizidisha juhudi zake, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar, alizidisha juhudi zake katika kumi hili la mwisho. Sisi ni aula zaidi kuzidisha juhudi zetu. Tusichoke, tusichoke, tusiingie uvivu ndugu zangu. Ni usiku 10 peke yake fakat, mwezi mmoja peke yake ni mdogo. Je, siku 10 ni ndogo zaidi ndugu zangu Waislamu. Tunatakiwa tujitahidi zaidi kwa ajili ya madhambi yetu yafutwe, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali saumu zetu, akubali dua zetu, atufutie madhambi yetu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Laylatul Qadr inatarajiwa zaidi katika siku za witri za kumi hili la mwisho, kuamkia 21 na kuamkia 23 na kuamkia 25 na kuamkia 27 na kuamkia 29. Siku hizi ndizo zinazotarajiwa zaidi Lailatul Qadr, siku hizi za autar. Na maulama wanasema Lailatul Qadr inaguragura, si kila mwaka inakuwa ni 27, si kila mwaka inakuwa ni 21, sio kila mwaka. Lailatul Qadr inaguragura, lakini hakuna anayejua kwamba mwaka huu ni 27 au 21 au 23 au ngapi, hakuna anayejua. Idhan la kufanya ni kujitahidi usiku hizi zote kufanya ibada za usiku. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anawasifu waja wake wema wanaofanya ibada za usiku daima, daiman wanafanya ibada za usiku. Katika suratu Sajda yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mbavu zao zinakaa mbali na vitanda. Tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, wanamwabudu Mola wao hali ya kuogopa adhabu zake na hali ya kutarajia rehema yake. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, katika tuliyowapa wanavitoa, baadhi ya tulivyowapa wanavitoa fi sabilillah. Kisha Allah anasema fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Hakuna nafsi yoyote inayojua jaza na thawabu na malipo watakayofichiwa watu hao. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, hakuna nafsi yoyote, hakuna mtu yoyote anajua jaza na malipo watakayofichiwa watu hao kwa sababu ya malipo ya hizo amali walizokuwa wakizifanya usiku. Fi al-Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala Allah ta'ala a'adadtu ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi hadha alhadithi alilahi, nimewaandalia waja wangu wema mambo ambayo hakuna jicho liliyoyaona wala hakuna sikio lililosikia wala hayajapita katika mawazo ya mtu yoyote. Starehe hizo walizoandaliwa watu hao, hakuna jicho lililoona wala sikio lililosikia wala haijapita katika mawazo ya mtu yoyote starehe hizo walizoandaliwa watu hao wanaofanya ibada za usiku. Thumma qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu iqra'u in shi'tum fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah Katika tafsiri ya aya hii anasema lamma akhfau a'malahum akhfa Allahu lahum min athawab jazaan wifaqa fa innal jazaa min jinsil amal. Abul Fida rahimahullah anasema kwa vile walificha amali zao wakawa wanafanya ibada zao usiku, Allah nao atawafichia malipo yao jazaan wifaqa, malipo yanayofanana na zile amali zao walizokuwa wakizificha usiku. Jazaan wifaqa fa innal jazaa min jinsil amal, malipo yako katika jinsi ya amali hiyo walioifanya, wanaofanya ibada usiku daiman. Ndugu zangu Waislamu, hii inahitaji tuziongoze nafsi zetu. Hii inahitaji jihadi ya nafsi. Kila mmoja wetu aifanyie jihadi nafsi yake na kufanya ibada za usiku daiman, wala si mwezi wa Ramadhani peke yake, wala si kumi la mwisho peke yake. Inatakiwa jihadu nafsi, kila mmoja katika sisi aifanyie jihadi nafsi yake, ailazimishe nafsi yake, aiongoze nafsi yake, aimiliki nafsi yake. Vinginevyo nafsi inapenda starehe. Ndugu zangu Waislamu, nafsi inapenda starehe, haipendi takwa, haipendi ibada. Lazima tuzilazimishe nafsi zetu. Al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah yaqul i'lam anna al-mu'mina yajtami'u lahu fi shahri Ramadan jihadani li nafsihi. Jua kwamba Muislamu hukusanyika kwake mwezi wa Ramadhani jihadi mbili za nafsi yake, jihadun bin nahari ala siyam wa jihadun bil layli ala alqiyam. Jihadi moja ni ya mchana ya kufunga, na jihadi ya pili ni ya kufanya ibada za usiku. Jihadun bin nahari ala siyam wa jihadun bil layli ala alqiyam. Thumma qala rahimahullah faman jamaa baina aljihadaini wa waffa huquqahuma wa sabara alayhima wufiya ajruhu bighairi hisab. Man jamaa baina aljihadain, mwenye kukusanya baina ya jihadi hizo mbili, jihadi ya kufunga mchana na jihadi ya kufanya ibada za usiku, wa waffa bihuquqihima, akatekeleza haki zao, wasabara alaihima, akasubiri juu ya jihadi hizo mbili, wufiya ajruhu bighairi hisab, malipo yake atakamilishiwa bila kuhesabiwa. Inahitaji jihadu nafsi. Ndugu zangu Waislamu, wapo katika sisi ambao hata salatu tarawih ya saa 3 hajaiswali. Wapo katika sisi. Nasema hatujachelewa, hatujachelewa. Siku hizi 10 zipo ndiyo bora. Wachana uvivu, wachana na uvivu wako, wachana na nafsi yako inayokuongoza, wachana nayo, iongoze nafsi yako, ufanye ibada za usiku bado wakati upo. Ndugu zangu Waislamu, tutakuja kujutia nyakati hizi. Naam, tuchukueni fursa ya uhai wetu, fursa ya afya zetu, tufanyeni ibada za usiku, tusifanye uvivu. Mbona wenzetu wanafanya? Ukifikiria hivyo, kwa nini hatuna ghera? Kwa nini hatuna ghera na ibada? Ukifikiria mbona wenzako wanafanya ibada hizo, we unakuwa vipi? Mbona wenzako wanafanya ibada za usiku, mbona wewe hufanyi? Wewe nani? Wewe nani usimwabudu Allah usiku? Kwa hiyo kila mmoja katika sisi anaweza, ana uwezo wa kusimama usiku na kufanya ibada za usiku. Hakuna hoja ya joto. Wewe uko kwa Allah, unamwabudu Allah, unasikia joto? Unashindwa kumwabudu Allah kwa joto wewe? Ndugu zangu Waislamu, nani kakupa afya hiyo ya kusikia joto? Nani aliyokupa afya hiyo kama si Allah Subhanahu wa Ta'ala? Badala ya kumshukuru kwa afya yako akakuzidishia, wewe unaikufuru afya yako. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Allah amekusha kutangazieni kwamba mkinishukuru nitakuzidishieni, mkinikufuru adhabu yangu ni kali. Ndugu zangu Waislamu, tumwabuduni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujibidishe, tujitahidi, tusimame ibada za usiku, tusifanye uvivu, tuielekeze nafsi yetu, tuiongoze. Kila mmoja aiongoze nafsi yake, aishinde nafsi yake, amwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Katika sifa nyingine za kumi hili la mwisho ni i'tikaf. I'tikaf luzumu almasjid litafarrugh li ta'ati Allah, ni Muislamu kulazimiana na msikiti kwa ajili ya kupata nafasi ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuondokana na vishawishi vya dunia. Kukaa msikitini siku 10 zilizobaki usiku na mchana, mtu yuko msikitini anasoma Qur'ani, adhkari kadha. Huwezi usiku mzima, baadhi kaa masaa matatu pia unashindwa. Ndugu zangu Waislamu, masaa matatu kwa msikitini ukamwabudu pia tunashindwa ibada ya i'tikaf aliyoifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-i'tikaf sunna min as-sunani thabita, ni katika sunna zilizothubutu kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, akithibitisha ibada hii ya i'tikaf ni katika ibada mahjura. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, msiwaingilie wanawake na huku nyinyi mmekaa itikafu katika misikiti. Ni jambo ambalo linatengua na kubatilisha itikafu kuwaingilia wanawake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni sunna ambayo wengi tumeiwacha, sunna ya kukaa itikafu. Fi sahihain an Aisha radhiyallahu anha qalat كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يعتكف في العشر الأواخر حتى توفاه الله ثم اعتكف أزواجه بعده. Mama Aisha anasimulia na kusema alikuwa Mtume sallam akikaa itikafu katika kumi la mwisho mpaka Allah alipomfisha, kisha wakakaa itikafu wake zake baada yake. Baada ya kufariki Mtume, wake zake wakawa wanakaa itikafu katika msikiti wake wa Madina. Idhan al-i'tikaf sunna, ni sunna ndugu zangu Waislamu, tutekelezeni sunna. Sunna ndiyo Uislamu. As-sunnatu hiya al-islam wal-islamu huwa as-sunna wala yaqumu ahaduhuma illa bil-akhar, kama qala al-Barbahari rahimahullahu ta'ala. Allahumma ati nufusana taqwaha وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا للصيام وبلغنا فيه القيام وأعنا عليه والناس نيام.